Mimi ni mtoto wa Anasi Ndongwe Tunduma.
Amina.
Mimi ni mtu ambaye wakati yule tumeishi naye Tunduma. Mimi ni mmoja wa watoto ambao walimsumbua sana mama yangu. Mimi ni binti ambaye nilikuwa ni malaya sana. Alafu nilikuwa ni mkorofi sana. Nilikuwa mtoto wa kike lakini nilikuwa ni malaya kama wewe ulivyo sasa hivi. Ila mimi nimebadilika mwenzako. Nilikuwa mkorofi kama wewe unavyojiona mkorofi. Nimewatesa sana mimi kwa Ango Jonasi, hao walikuwa karibu sana na mama Ango Jonasi, kuna Luitiko. Nimewasumbua sana. Lakini leo hii ni mimi hapa ambaye nakwambia hivi, kwa Yesu kuna heshima. Mimi ni mtoto wa kiroho wa Mbarikiwa Mwakipesile, nyinyi mnasema Msajigu. Mimi ni mtoto wa kiroho wa Mbarikiwa Mwakipesile. Mambo gani ya kuweka sawa? Nataka nikwambie dunia kupasuka imepasuka. Muda wowote inakuzika. Una huzuni moyoni mwako. Unawaza kuna mambo yanakutesa, unawaza natokaje hapa? Unawaza aidha ni madeni ambao unakuta uliingia tu kimzamza, ni madeni yanakutesa ambao uliingia kwa tamaa zako tu, kwamba nimeona tu huku, nimeona tu huku wanakopa, basi na mimi acha na mimi nikakopepo. Lakini unapozichukua zile hela unaenda kuchinja na kakuku kwanza, hii 20,000 nichinje kakuku kakujipongeza, yani sijala muda mrefu, ngoja kwanza nichinje. Lakini ukifika muda wa marejesho unakuta unapata pressure, unakosa amani, unaanza kuwaza we Mungu sio wa nini. Ukikaa kanisani hakuna kinachonoga, yani unatamani yeye mchungaji pale akwambie tu ni muda ambao sasa naenda kukupatia 30,000 ya rejesho. Yaani ndio unachotamani kusikia kanisani. Lakini wakati unakopa, tukumbukage vya Mungu hata ila ukishazira sasa umepeleka kwenye malengo yako yakiisha, ndio unaanza we Mungu, Mungu nilikosea nini mimi Mungu? Nilikosea nini? Nina mkosi gani mimi Mungu? Nina mkosi gani? Mimi nadhani mimi ni wakufa tu. Ni wakufa Mungu. Unaweza kuzunguka na kwenda kuombea kwa wachungaji wa kuombea. Unapoenda kukopa ulienda kwa wachungaji wa kuombea ili ukapata mkopo. Ulienda kwa wachungaji. Ila wakati wa rejesho unaanza kuzunguka huku na huku. Unaenda kunywa na mafuta nini rejesho? Ha, yani wewe tafuta tu hela ya watu. Tafuta tu hela ya watu. Kama ulipata kwa kukopa, hivyo hivyo karudishe tu. Hamna Mungu ambaye atakufanyia muujiza. Tamaa zako ndio zimekuchomeka pale. Ulikopa kwa ajili ya nini? Ha, niliona fulani anavaa vitenge vizuri, sasa mimi sina, sasa nikaona watu wa Mungu, mimi nataka nikwambie hivi. Utapata amani endapo tabia zako na maisha yako yakiwa yamenyoka. Kinachokufanya ukose amani, uwe na huzuni hivyo ulivyo. Uwe na huzuni kwamba unawaza mpaka usiku ukifika, au lali ukifika usiku hata ukipata usingizi unatamani kusikuche. Kuna kucha. Kuna kucha kwa sababu kuna wengine ambao hawana mikopo, wanatamani kukucha haraka tuende tukapige kazi. Lakini unakuta wewe mwenye mkopo unatamani siku zisifike haraka. Kuna watu wengine waliokopa wanatamani siku ziende sana, mzee wa siku urudi. Bado mzee tunakusubiri hapa. Lakini tunaona mazingira magumu mzee wa siku tunakusubiri. Na tunatamani siku ziende haraka, tunaona siku hazitembei. Lakini uliona mikopo wewe ndio unatuchelewesha, unafanya sasa siku zinakimbia sana, ni bunga kiaka mwe. Yaani sasa kesho ndio imefika rejesho. Sijui nitaenda kuchukua wapi ili niende nikachukue ya kule nipeleke kule. Sasa unaanza kuanza kikundi kingine cha kwenda kubeba huko. Aliyekupeleka kule nani kama sio tamaa zako wewe mwenyewe? Nataka nikwambie hivi, ukikubali kumfuata Yesu, sio kwenda kanisani. Ukikubali kumfuata Yesu kweli kweli, sio kwenda kanisani kuimba kwaya ambako unasema unaimba lakini pale unawaza, unamwangalia mwenye sura, hivi nani mwenye tajiri tajiri hapa nimkope hela ya rejesho hapa. Hapa inaonekana huyu amepata kwa faida, lakini unaimba wewe pale umbere, umbere, unaangalia mwenye kasura kaliko takata umkope tena ili ukatoe rejesho. Mimi nasema hivi, ukiamua kabisa kuokoka, yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako kabisa.
Amina.
Yuko Mungu ambaye anaweza kugeuza ufahamu wako kabisa. Yuko Mungu ambaye anaweza kufanya ukarizika na kile kidogo ulicho nacho. Sio kama hela upati. Unakuta una 2000, unakula ya nyungu na unashiba, lakini bado unazitaka nyingi. Yuko Mungu ambaye anaweza kukufanya. Unajua sio kwamba labda una tamaa kubwa sana, hapana. Yesu hayupo. Yesu asipokuwepo tunakuwa tunatafuta vitu vya kututosheleza. Yesu, mimi nimevaa ligauni langu libwanga lirefu kabisa. Litoo tena limama kijacho anavaa wajawazito. Lakini nimalizika. Nimalizika yani hivi ndivyo, na sidaiwi na mtu. Sina deni lolote. Kama nikudaiwa labda nadaiwa tu kwamba na Mungu kwamba hujahubiri injili sawa sawa na siku ndo zimeisha, nadaiwa tu na yeye huyo. Lakini niko kwenye libwanga langu na vidala vyangu huru. Mwe, nimepungukiwa nini? Nimepungukiwa nini? Lakini unakuta ukipungukiwa Yesu, wewe vaa nguo ya 200,000 bado naona haikutoshi.
Amen.
Kwa nini uko uchi umekosa Yesu wewe?
Amina.
Ni kwa sababu uko uchi umepungukiwa. Tunazeeka wakati mwingine sio kwa sababu labda tuna miaka mingi. Tunazeeka marejesho. Ndio anakufanya wewe Muda wote marejesho ndio yanayotupangasia, lakini sio kama ni silaba ni wazee sana, hamna marejesho tena. Wakati mwingine unakopa ili ukakaonge ka kijana, maana wewe ni mshangazi, unakopa ili ukakaonge ka kijana. Hicho kisifo usizeke. Nataka nikwambie hivi, yako maisha mazuri kwa Yesu. Yesu anaweza kukutosheleza na 2000 ulionayo, hiyo hiyo ulionayo, ukala dona na lia nyungu ukaona kabisa linanoga. Hata ukila dona na liombo unaona kabisa inanoga. Kwa nini? Yesu yumo mle ndani. Umepungukiwa Yesu. Nataka nikwambie hata ukipata ukila kuku sasa, umekula kuku na madeni, ila nakula kuku ila ni madeni, ni tamu eh? Kuku na rejesho hapo, mwezi ujao rejesho. Ukiwa ni mwezi kula unaona afadhali afadhali, unachangamka changamka. Lakini usiombe sasa ndio imebaki wiki moja. Alafu unaangalia hela ambayo sasa ndio umefanyia biashara, unakuta zimegoma. Alafu na tena umekopa, mume hajui. Umefanya tu kwa siri. Alafu ile hela sasa unatamani amekuletea kuku, mume wako kweli amekuletea kuku ndani. Asante mume wangu, lakini wewe hesabu zako hapo unawaza da, hii hela aliyonunua kuku hii angenipa nipeleke kwenye rejesho hii. Ningepeleka kwenye rejesho hii. Unakula sasa ile kuku nasikitika kabisa. Kuja tafuta wewe. Ile inakuuma tu, ningepeleka kwenye rejesho. Ila kuku unakula unamwona mtamu? Hanogi kuku, hanogi kuku, moyo ukiwa unataabika. Wewe ulichopungukiwa sio vitu vya ulimwengu huu. Wewe umepungukiwa Mungu kwenye moyo wako. Umepungukiwa Mungu ndani yako. Ndio maana umeingia kwenye shauku ya kutaka vitu vya nini? Vya ulimwengu huu, unafukuzana navyo. Vinakimbia nini sawa sana kaela. Umeona wa kagazeti kanapopeperuka au kama umelondosha 10,000 na peperuka, au unakimbizana nayo tu. Unakimbizana nayo na upepo, na ndio tunachokifanya. Wewe unakimbizana tu na marejesho, unakimbizana mara uko Tunduma, mara sijui uko Kyela, unatafuta tu marejesho wewe. Mara uko sijui wapi na hela zenyewe sasa. Hauna unachofaidika. Zaidi ya yote unachofaidika ni nini? Hela ya kikundi, huku kuna hela ya rejesho. Huko sijui kuna kikundi cha Wanyakyusa, kuna kikundi cha ukoo kina Mwambepele, mara sijui na kule na kwenyewe wao kote yani tupo nataka tu yani hata nikifiwa nataka yani lije lifanyike tukio kubwa. Yani nataka lije lifanyike tukio kubwa. Hautaweza kupata amani. Mimi nakwambia hivi, namaliza kwa kusema hivi, wewe heshima yako haiko kwenye fedha nyingi. Heshima yako ipo kwenye mali nyingi. Heshima yani wewe hauheshimiki kwa sababu umekosa Mungu. Una tabia za hovyo, ndio maana hauheshimiki. Lakini sio kwa sababu tunakula majani. Matumbo hayana vioo. Ukila wewe umekula ya nyungu yako, hamna mtu ambaye kioo akionyesha hapa kwamba sasa amekula ya nyungu.
Lyanyungu likulangala.
Akionyeshi tumbo alionyeshi.
Mma.
Mungu ametusitiri na tukiwa na Mungu tunanawiri. Sina fedha nyingi, sina mali nyingi, ila nina Yesu. Kwa nini wewe uonekane hivyo? Ukimbeba Yesu kwa uzito, na yeye atakubeba na atakufanya kuwa mzito. Ukimbeba Yesu kwa wepesi, ukimfanya Yesu ni wa kuimbia kwaya, ni wa kuchezea step. Kwa sababu picha inatoka si umo umo katika viungo vyenu. Mnafanya tamaa, mwisho wa siku unakuta basi kwa ajili ya tamaa yako wewe mwenyewe, mwisho wa siku unaanza kutamani kujinyonga. Kama mimi nimesema, mimi nilikuwa natafuta faraja. Niliingia kwenye umalaya nikitafuta faraja. Wako vijana wanaingia kuvuta bangi, kuvuta sigara, wanaingia humo kuna kastimu wanakatafuta, lakini mwisho wa siku unakuta anaanza kutamani kutoka, lakini inakuwa ni ngumu. Mwisho wa siku anaanza kuwaza natokaje hapa, anaanza kutafuta namna ya kutoka, unakuta inashindikana, lakini kwenye kuingia anaingia kirahisi.